Assalamu alaikum guys. Leo kuna hii kitu nataka kuambia wamama, especially wanawake wenye tuko mbali na watoto wetu, na watoto wetu wamefikisha umri. Eh? Watoto wetu wamefikisha umri wa kuingia kwa hedhi, kupata hedhi, na bado sisi wenyewe kama wanawake. Kuna hii kitu nataka kuuliza wamama ama mwanamke yoyote ama msichana yoyote mwenye atapata hii video yangu. Damu yako ya hedhi ama damu zako za period, unajua ni kitu ambacho unafaa kukichunga sana sana, na unafaa kuhifadhi vizuri. Wakati umepata period, unafaa uifunge, na ikiwezekana uende uitupe. Kama kuna mahali kuna ile uko nyumbani, kuna ile shimo ya ndubulu, uende urushange pads zako pale. Ni bora zaidi, ni bora zaidi kutupa zile pads zako kwa shimo ya choo ile ya kudufu, ama kukusanya zile pads zako alafu uzichome. Unachukua tu mafuta ya taa unamwagilia, unachoma. Ni bora zaidi. Kama sivyo, ziweke vizuri, ufunge, ufunge na uende utupe kwa utakataka mahali unajua hakuna mtu anaweza fikia hiyo damu yako. Damu yako ya hedhi ndio damu yako ya hedhi na damu ya kuzaa. Wamama, nataka mtege sikio. Na hii video kwa nini nimewaambia? Nataka mfunze wasichana wetu. Ninajua rika zangu, lakini pia inategemea mtu alizaa lini. Juu kuna watu rika yangu hawajazaa, hawana watoto. Bado mtu hata ako, sijui anasoma, sijui anasomea nini. Guys, kuna wenye wajajaliwa, hawana watoto, na kupata mtoto mtu anaweza pata mapema ama unaweza ukachelewa. So hiyo hatutaenda tina age. Sawa, kuna watu wengi wa rika yangu hawana watoto, na kuna pia watu wa rika yangu wenye tulizaanga mapema mpaka ndio hivyo unakuwa ni kama we ni sister na watoto wako. Na sometimes sisi wamama wenye tulizaanga mapema inategemea uko na ka relationship gani na watoto wako. Kuna watu wengine unapata mtoto labda hukupata ile chance ya kumlea juu uliacha mtoto maybe ukaenda kufanya job ama venye tuko huku Gulf. So unapata kuna ka connection fulani hakayuko. So tujaribu tukue marafiki na watoto wetu ndio ikuwe rahisi kuelezea vitu kama hizo. Juu unapata sometimes watoto wetu wamekuwa wakubwa, tumekuwa ni kama masista. So unaona ni kama hata mtoto unaelewa. But pia wakati mko wa young nyinyi wote ndio mnakuanga na time nzuri, chance nzuri ya kuweza kudiscuss vitu zote. Mimi nakuanga rafiki na watoto wangu. Tunaongeanga mpaka tunacheka tunaanguka. Na nawaambia niko soko. Kwa hivyo mchunge tusipatane kwa soko, mi niko soko. Wanacheka wanaanguka, ikiwa tu njia moja ya kuwachangamsha ndio wa feel free kabisa. Unaona? So pia sisi wamama ndio wewe ndio unaweza ukafanya watoto wako wakakuwa free na wewe, na pia wewe ukijifanya kimama sana, watoto wako watakuchukulia hivyo kimama kenye hakitaki kushare vitu. Kwa hivyo sometimes unachangamsha watoto, unashare nao vitu. Kama mimi kuna msichana wangu nilimwambia ile siku nitakuona life yangu ya TikTok, utaniambia unatafuta nini? Anachekanga anaanguka juu anajua na joke na yeye. So tuzoe kujoke na watoto wetu, tukue marafiki na watoto wetu, ndio vitu kama hizi tukue tunaingia ndani, unawauliza, wanakuambia na unawaelimisha. So nimesema wamama, tuambie wenye tuko na watoto wenye wamefikia umri wa kupata period. Na unajua siku hizi watoto wanapata period wakiwa wadogo. Kitambo, but mimi period inategemeanga na hormones za mtu, jinsi za watu na uko, sijui nini ya mtu. Juu kama mimi nilianzanga period zangu nikiwa mdogo kabisa, mpaka watu walikuwa wanaona niko abnormal, mpaka yani nilikuwa sijui. Wachana ni ile ya kusomeshwa shule. Hii mimi nawasomesha.
Tulikuwa tunafunzwa na shosho na pia babu Elijah alikuwa anazingatia hii kitu sana, tuweze kuficha damu zetu, na nguo ikishika damu tuitupe kwa maji, hiyo damu stain isionekane. Juu mchawi akitaka kukumaliza atakumaliza na hiyo damu ya hedhi ama ile damu ya kuzaa. Ni dangerous sana. Guys, nataka kuwaambia, kuwafunza kitu kuhusu damu yako ya hedhi, na pia niwafunze hiyo damu wachawi wakichukua wanaendanga kufanyia nini na vitu zingine hapo. So kaa rada, usikize, tuelimishane, tufundishane, na pia uweze kujua, na ukijua enda uambie wengine na uongee na watoto wako uambie wakuwe wanahifadhi hizo parts zao vizuri, wasikuwe wanaacha hata kama wako wapi, unazifunga vizuri, unahakikisha umezichoma ama umezitupa kwa choo kama uko ushago, na kama pia uko Nairobi, make sure umezifunga vizuri, umezifunganisha, kwa sababu kwa ile pad ukifungua inakuanga na damu yenye inatiririka, na hiyo damu ndio inachukuliangwa, inaenda inakufanyia vitu zingine mbaya sana kwa maisha yako. So wacheni niwaambie venye wachawi wanafanyanga na hizi vitu, na mjue mi niko hapa kuwaambia juu ninajua, sawa? So wewe ukijua dawa ni maombi, sawa? Na ukijua mtaweza kuweza kujifunza. Kwa mfano venye nakwambia ujue, uelimishe watoto wako, juu watoto siku hizi wanapata period wakiwa wadogo, unapata akili zao ni dogo, alafu watoto wa siku hizi tu mnajua venye tuko, hata wasichana wa siku hizi. So mtu atakuwa tu mcareless atupe venye anataka, lakini mwisho baadaye unaona mtu mambo yake yameharibika, so masomo haendi, kazi hapati, kuzaa hazai, bwana hapati, mtu amekuwa kegege, mtu hajielewi. Juu maybe ya damu yako ilichukuliwa na mchawi akaenda kufanya vitu zake nazo. Na friend yangu anakuja, wacha nikate hii nini, juu akikuja hata huwezi fanya kuchukua video. Akiona nikianza nachukua video, anaanzanga kusikiza ngoma. Na unajua hizi za YouTube haziendanishangi na ngoma. Yeah. Guys, bado tunaendelea. Kuna kitu moja uwanga wachawi wanafanya na damu yako. Hii ni kitu sensitive sana, but nimesikia tu kushare na nyinyi guys. Juu hakuna haja watu wengine wanaumia juu ya kutokujua vitu, na cause sisi tulibahatika tukajua hizi vitu, na ni vizuri tushare na nyinyi. Na unajuanga ukielimisha mwanamke mmoja unakuanga umeelimisha ulimwengu mzima. So najua ni wewe kama mwanamke nikikwambia utaenda kuelimisha wengine. So guys, wakati umeona watu ama mahali mtu amekufa, unapatanga watu wengi hupenda kuenda huko, wachawi. Hiyo ndio time yenye wachawi wanapatanga time ya kuenda huko kupiga usoro, kufanya vitu zao. Wanakuanga na kitu muhimu sana wachawi wanafanyanga. Na hizi vitu ukisikia mchawi anavukuanga kaburi, wewe usidhani ati anaendanga kuvukua mchanga. Kuna dawa wanatumianga, wanaingia, wanachukua ile kitu wanataka na wanatoa. Believe it or not. Hivyo ndio wanafanyanga. Na ndio unaona wakati kwa mfano kama kitambo, ama tuseme kama sisi Waislamu, na pia kitambo watu walikuwa wanapelekwa mochari, watu walikuwa wanahifadhiwa tu kwa mchangarao siku mbili tatu, then watu wanajikusanya, mtu anazikwa. Ulikuwa unapata ile place hakuna mtu wa nje alikuwa anakaribia, ni watu tu wa nyumbani, kwa sababu mchawi anaweza akachukua parts za mtu za maiti na kuzitumia kufanya uchawi. So twende kwa point yenye nilikuwa nawaambia, hii damu ya hedhi ni nini wanafanyanga nayo. Kuna zile kamba za maiti anafungangwa sana sana maiti Waislamu. Kuna zile kamba I think zinakuanga tatu, sijui zinakuanga tatu kwa mfano, sawa. Na ndio unaonanga sana yani maiti hafai kukaribiwa na watu wa nje, anafaa sana sana kuwe karibu na watu wa nyumbani, watu wa nyumba, watu wake.
Kwa mfano, unaona kama sisi Waislamu wanga tunajioshea maiti zetu, kama ni mwanamke ataoshwa na wanawake, vitu kama hizo. Hata kama atapelekwa mochari ataoshwa, bado tutamlete nyumbani na tunamuosha. Sawa. So pale sisemi wale wanaosha wale watu huosha maiti, sisemi ati hao wanga wanafanya vitu za mbaya, hapana. Kuna kuanga sasa na wale wachawi wanakuanga maybe wanangojea, wanajua watatumia kitu gani. Kwa mfano, mchawi anaweza kuchukua ile nguo maiti amevaa, either ikuwe ni nguo ama leso, venye sisi Waislamu unazikangwa na ile kitambaa ya white peke yake, ama Wakristo venye unazikwa na nguo. Sawa. Ataenda achukue tu ile kipande ya ile nguo ya maiti yenye amezikwa nayo, ama zile kamba za maiti. Unaelewa zile hizo kamba nimewambia uanga sometimes Waislamu wanazikwa nazo. Hii ni kazi ya wachawi. Kutoa, yeye ndio atatoa, yeye ndio anajua venye atatoa. Nimewambia kuna nguvu, kuna vitu tu wanga wanazitumia za uchawi uchawi, wanatoa ile kitu wanataka pale kwa kaburi pasipo na kufukua, pasipo kufukua kaburi. Sawa. Kwa mfano wakichukua ile nguo ama ile leso wakate, watachukua ile damu. Sawa. Waende waandike zile vitu wataandika wakitumia ile damu yako ya kuzaa ama ile damu yako ya hedhi. Damu ya hedhi inakuanga ni rahisi sana kwa sababu nimewaambia ukimimina hivi hiyo damu wanga ina, hata kama iko kwa pad, wamama si unajua hata ukifungua ukimimina hivi inaweza ikamiminika na mtu akatumia kufanya vitu zake. Sawa. Ama ile damu ya nini ya mwanamke akizaa, unaweza pata damu imekuwa nyingi na inaweza ikakamuliwa. Hata bila ya kukamuliwa hiyo nguo anaweza kuchukua aifunge aifunge na ende atupe kwa bahari ama atupe kwa kaburi. Sawa, na hiyo amekufunga. So hii damu yako ndio ataandika, atatumia kama kalamu kuandikia venye anataka kukuharibu. Kama anataka kukufunga, usiwahi zaa, usiwahi olewa, usiwahi faulu, usiwahi fanya nini, usiwahi fanya nini, ataandika. Then akiandika, atairudisha pale kwa ile kaburi. Sawa, kuna zile vitu wanasemanga. Kama vile huyu maybe anaweza akasema, kama vile huyu maiti amelala, haezi ongea, haezi amka, haezi fanya chochote. Pia huyu atakuwa hivyo. Utapata pale nyumbani, ndio unapatanga sometimes watu wanasema mume amekaliwa chapati. Auongeangi, hakuna kitu unaonanga, hakuna kitu unasemanga, hakuna kitu unafanyanga. Juu maybe ulirogwa ama ukafungwa. Sawa, wewe unakaanga tu mtu hata mwenye hayuko. Vitu zako zinaharibika, kazi yako inaharibika, kila kitu juu ya damu ya hedhi. So tunafaa tuchunge sana damu zetu za hedhi, wakina mama na wakina wasichana. Una make sure damu yako umeifunga vizuri, umeitupa mahali hakuna mtu ataiona, kwa sababu ile damu yako inaweza mchawi akatumia kukuharibu. Wakati mko na mazishi, tuseme kama ni sisi Waislamu ama mko na mazishi, mnakuwa mnafanya dua. Hata ule maiti wenyu mnamfanyianga tu dua, hata kama mmekaa mnamfanyianga tu dua guys. Kitu wachawi wasiwahi tumia kitu yote kutoka pale, waende wawaharibu ama waharibu watu wengine, kwa sababu hata mkifanyia mtu dua, ile dua inakuwa inafanyanga kazi. Hata ule mchawi akijaribu kwenda kufanya venye wanafanyanga, kuchukua kitu kwa maiti, hawezi. Si maiti zote huanga zinavukuliwa, kuna zingine haziwezi. Mtu mwenye alikuwa amesimama pia na ibada vizuri, mtu wa kuomba, mtu nini, familia yao iko strong kiimani, kikuomba, hata maiti wenyu hawezi akaenda kufukuliwa ama vitu zake kutumiwa kama makucha, kama nini, vitu zote mnajua. So hizi kamba za ule maiti zinafungwa, inafungwa, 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 na wanasema kama vile huyo maiti amelala, basi kila kitu yako inasimama. Si ndoa, si kuzaa, si nini, si nini, si nini. Hizi vitu zinafanyikanga na watu wengi wamefungwa namna hii. Sawa, tunafika hapo. Je, dawa ni gani? Kuna dawa niliwaambia, dawa ya kufungua vitu kama hizi ni kitu inaitwa rukia ama maombi.
Maybe kuna dawa zenye za majani utatumia, lakini utatumia wakati unafanyiwa nazo rukia, maybe kuvukizwa na ufanyiwe rukia. Na guys, ukisikia rukia ama ukisikia maombi, tujaribu sana, nikihusia nafsi yangu mimi kwanza, tujue kujisomea zile sura powerful, ama tujue kuomba. Sawa, tukijua kuomba itafaidi sana, kwa sababu unaweza kuwa ama watoto wetu, to make sure watoto wetu kama sisi Waislamu, watoto wetu tunawapeleka madrasa, wanasoma madrasa ndio hizi vitu wazijue. Juu unaweza kuwa wewe mama haujaweza kusoma madrasa, lakini mtoto wako juu ulimpeleka shule, yeye ni Muislamu already, amezaliwa akiwa katika Uislamu, unapata anajua sura, anajua maombi kukuliko, yani zile sura powerful. Kwa hivyo pia huyu mtoto wako anaweza akakusomea na akasomea familia mzima. Na pia wamama sisi ndio tunatakiwa tujue maombi kabisa, juu sisi ndio tunabakingi pale kwa boma, na sisi ndio tunajuanga vitu nyingi zenye mwanaume atatoka aende kazi usiku, kabla akuje, sisi ndio tunajua zile vitu zimefanyika pale nyumbani. So sisi ndio tutakuwa wa kwanza kufanya first aid pale nyumbani wakati tunaona vitu pale haziko sawa sawa. Kwa hivyo maombi yetu ni muhimu sana kama wamama, tusome sawa, tujifunze maombi. Na hizi vitu zote nawaambianga, ekangeni hapa kwa akili, siku moja unaweza ukazihitaji na unaweza ukakumbuka, tuliambiwa kitu kama hii. Na ikifika ni mahali pa kwenda, unataka kwenda kufanyiwa rukia, fanyiwa rukia na ule mtu mwenye anajitolea, si mwenye unamlipa ndio akufanyie. Juu rukia ama maombi ya kufungua vifungo kama hizi inakuanga maombi yenye inachukua muda mrefu sana ndio kuweza kupambana na hizo vifungo. Sawa, lakini uzuri ama kitu nzuri ni hii maombi inasaidianga kufungua kila kitu na unarudi kama vile ulivyozaliwa. Kwa hivyo mchawi anajisumbuanga bure kwenda kufanya zile vitu anafanyanga, because the end of the day mkijua, we bora ujue hii ni uchawi, ujue wewe umerogwa. Once umejua, utatafuta usaidizi wa maombi na utaombewa na kila kitu itakuwa sawa. Watu wengi mbona waliombewa na wakakuwa sawa. So tunafika hapo guys, sijui kama mmelearn kitu. Tukue careful na hedhi, na damu zetu za hedhi. Hata wale watu tunashare room nazo, wafanyikazi hata wetu pale nyumbani, tusitrust mtu yoyote na damu yako. Damu yako hiyo ni unaficha kabisa. Hata huyo mwenye uko naye pale anaweza akaamua kukufanyia ubaya, kukuharibu, na akaambiwa na mchawi, nenda ulete damu yake ya hedhi. Itakuwa ni rahisi kuchukua kwa dustbin, kwa sababu wewe unatupanishanga tu hivyo, hata huwezi ukafunga, au huwezi yani. Kwanza wakati uko period, usizoee kuambianga watu niko period, niko period, niko period. Ile ni siri, wacha mume wako ajue. Hao watu wengine hawana nini? Hakuna business zao hapo. Business ni yako na mume wako. Juu mume wako lazima ajue kama uko period. Sawa? Ukue hata kama unatupa hapo kwa dustbin, jaribu urap, ufunge ile design. Hata mtu, unajua mtu haezi enda kuangalia kwa takataka ni nini iko hapo, lakini mtu akiona ikiwa wazi na labda ashaitishwa damu yako, atachukua na apeleke na uharibiwe. Pale kazini mnafanya kazi na watu pale, umeshakimbia, akileo niko na period. Kuna mtu hapo anakutafutanga, atatafuta hiyo mali utatupa hiyo padi yako, ataenda atakumaliza. So tukue careful, sawa, tujikinge, na pia maombi ni muhimu, na tusisahau pia kuamka kwa maombi za usiku saa 9. Niliwaambia hizo maombi zinakuanga powerful sana. Hizo maombi mi kwa upande wangu zinanisaidia na zimenifanyia kazi kubwa sana na vitu nzuri sana nimeweza kupata kupitia hizo maombi za usiku. Na hata saa hii mimi najuanga nitake kitu yoyote, ni kuamka tu usiku na kuomba Mungu. Kama atanipatia, nitajua hiyo maybe atanipatia itachukua muda, ama maybe ameona si nzuri na mimi, ama atanipatia sijui lini. Mi nabadilisha ingine, niliwaambia mi nikiwa, mi nabadilisha ingine. Unaona? So guys, tuendelee kuwa pamoja, mbarikiwe, mdumishe ibada, tuombe, na kama wewe ni mgeni, subscribe.
My friend, hii jina si rahisi kwa watu wenye hawakukula mbuku. So msubscribe, alafu ufinye notification. Hata kama hauna bundles, hiyo video itakuwa inakugoja. Siku umeweka bundles hivi, video yako utaweza kuiona na utaweza kwenda utaweza kulearn. Na kama hujalike video, hebu jipime imani yako kama we ni mtu wa, jipime imani yako. Niliwaambia sometimes ukiona ukishindwa kufanya kitu kidogo tu kama kulike video, my friend, wewe uko na tatizo, uko na tatizo, na sometimes ndio ile kitu inakufunga, yani unapata vitu zako zinaenda kombo kombo juu moyo wako umejifunga, yani hupendi hata kusapoti watu. Nipatie like, eh? Nipatie like, tuonane, oneni venye na sweat juu nimezima nduthi. Huku bila nduthi una sweat, una sweat. Na juu nikiweka kelele nyingi, video itakuwa na makelele. So guys, mbarikiwe, nitawapostia kesho, saa hii ni usiku kama venye mnaona. Washeni tuende tukajue ni nini tutakula. Then panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, kesho nitawapostia, mtaweza kulearn na nitategemea likes nyingi, nitategemea likes nyingi guys. Take care.